Mu timu ya Vitalo, nikacheza mu APR, nikacheza mu Kiyovu hapa mu Afrique. Europe nilikuwa mu Belenenses ya nani ya Portugal, nicheza F Malines ya Belgique, Alaruba ya Oman.
Nicheza mu Vitalo tangu 1980 mpaka mu 1994 95, vitu ya hivyo.
Mi naitwa Juma, kwa jina maarufu Juma Muzinga. Mi nilianza kuchezea hii timu ya Muzinga kuanzia mwaka wa 1993 mpaka mwaka wa 2000. Nikatoka hapa nikakwenda Rwanda nikachezea timu inaitwa Kiyovu Sport ni ya Kigali. Kurudia hapa mwane 2004 nikacheza Prince Louis, kutoka nikacheza mu LLB, kutoka mu LLB nikaenda mu Prince Louis. Narudia nyuma kidogo mbele ya kucheza mu Prince Louis, mu LLB nilicheza mu Inter FC. Nikatoka mu Inter FC nikaenda mu LLB, nikatoka mu LLB nikaenda mu Prince Louis. Na ndo kwenye
Mi naitwa Captain Ally, mara nyingi watu wananitaka Captain Ally. Nimecheza timu ya Inter FC tangia 83 mpaka 93. Maki sikucheza mtimu yoyote juu nilikuwa napenda Inter yangu sana.
Mi naitwa Dominic, nilicheza Prince Louis tangio mu 79 mpaka gisi Prince Louis ilibadilisha jina ikakuwa Etoile du Nil, nikaendelea kucheza mu Etoile du Nil na mpaka gisi mu 89 Etoile du Nil kufatana gisi Inter FC ilikuwaga na besoin ya mimi, ikatuma kuna kuwa fusion kati ya Etoile du Nil na Inter FC na njo kukatokea Interstar. Wengi walikuwa hawajui kwenye Interstar ilitokea. Basi ni mwa hizo periode mpaka mu 89 njo na kwenye nilipita na malizia kariere yangu.
Mimi ni Habimana Aimable kwa jina maarufu Marandura. Nilichezea timu ya Rumuri ambayo ilikuwa ni timu ya chuo kikuu cha Burundi tangia mwaka 1993 mpaka mwaka wa 2000.
Mi naitwa kwa jina la mpira naitwa Makasi. Makasi ndio jina langu. Nilikuwa kapteni wa timu ya Inter FC. Nilianza ku timu ya Inter FC tangu 74. 74 ndio lianza mtimu ya Inter FC. Nikatoka hapa 76 nikienda kuchezea Tanzania timu ya Nyundo Mwanza. Mwanza nienda nikacheza, lakini baadaye tena kutoka timu ya Nyundo Mwanza nikarudia hapa nikaendelea nikacheza mtimu ya Inter FC, nikawa captain wa timu ya Inter FC na nilichezea timu ya taifa Intamba, ilikuwa Voturu tukaigeuza ikawa Intamba mpaka vile wakati nilimalizia mpira 91 nikatoka mu Inter nikaenda nikachezea Fantastic. 93 na 4 nikamaliza kariere ya football na hivi sasa niko entraîneur na entraîner.
Jina yangu Nzeimana Gilbert alias Indele. Nilicheza mtimu ya Vitalo tangia mu junior B paka A mu 82 paka 94. Katoka Burundi nikaenda kuchezea Swaziland, nikacheza miaka 2. Kutoka Swaziland nikaenda Afrique du Sud, nikakuwa Mujomo. Kutoka Mujomo nikaenda Durban kucheza mwingine equipe. Après pale mu 2001 nikaenda Allemagne nikacheza mu timu inaitwa Tesfao. Kumalizia tu pale sikucheza tena mpira, nikarudi hapa nikabakia tu kama mambo ya Vitalo.
Mimi ni Ndikumana Majid. Bo, nianza kucheza Prince Louis 92 93 nikaenda Afrique du Sud Mjomo Cosmos, nikarudia 94 nikaenda Rwanda kucheza Mwape. Kutoka Mwape nikarudia hapa Prince Louis mpaka 2008 ndo nikasimamisha.
Atletico 1987 Vitalo 1994, Atletico 1998.
Jina langu Kalusha Pascal, nichezea timu ya Vitalo tangu 88 87 88 na timu ya Prince Louis.
Moi, c'est François Ngendabanka, ancien joueur d'Inter FC depuis 1980 jusqu'en 93.
Legend Mbuyi Jean Marie tumewakuta hapa kwenye Nganda Relax. Mnafanya mkutano na wengine ma legend. Mkutano hasa ulikuwa na madhumuni gani?
Nashukuru sana mwana mtangazaji kuona mlikuja kutuona. Mkutano wenyewe tulifanya ilikuwa tunakusanyisha wa ancien joueurs walichezea timu ya taifa na walifanya mpira wa miguu hapa Bujumbura iweze kuendelea. Tulikuwa na mkutano kusema tuongee, tuangalie kesho yake kwenye walioacha mpira itakuwaje.
Na wenyewe walioacha mpira, ukisema wenyewe walioacha mpira inaonekana ni wengi waliacha mpira. Ni group gani?
Wenyewe waliacha mpira, tuko na group inaitwa Les Amis. Ndio ilijikusanya ikasema kama inataka kukusanyisha wale wote walicheza mpira wa mguu Burundi waweze kusanyika kwa kuonekana, kwa kuona kama kesho yake tunaweza kusaidizana kitu gani. Tulichelewa kidogo kufanya association ya wa ancien joueur wa timu ya Burundi au wachezaji wa Burundi. Ndio tukasema acha tuwakusanyishe, tuangalie, tupane mawazo jinsi ya kusema hiyo association iweze kuendelea.
Kuna baadhi ya wachezaji wa legend tunaona kwamba hali yao ni ngumu. Vipi hamna idea ya kuweza kutizama chochote ambacho mtaweza kuwasaidia?
Maoni yetu ilikuwa tukutane tupangilie kisi ya wale wachezaji wenyewe walikuwa hawana uwezo wote, walicheza mpira wa mguu lakini ubovu wa bahati hawakuweza kubahatika kupata makazi au kuwa na kazi, na sisi wenyewe tuko na makazi, tuliamua sema tuweze kukutana tuangalie kipi tunaweza kusaidia au wachezaji wenyewe hawana makazi. Ndio maana hii mkutano mliona tuko tunaikaa hapa tunaongea ya kusema tuweze kusaidia au wachezaji.
Kuna baadhi ya wa legend wapo nje wana uwezo. Je, vipi na wenyewe kuna mchango wao ambao wataweza kujitolea kwa hao ambao hawana uwezo?
Wale legend wenye wiko nani nje waliweza kufanya mchango wao mkubwa sana kwa kusema tuweze kufanya assistance kwa wachezaji wenyewe hawajiwezi hapa Bujumbura. Na ndio maana tulikuwa tunakaa hapa tunajadiliana kwa kusema tuangalie ni kipi kweli mapesa hiyo walitoa pesa sio ndogo, na mimi njo naweka hiyo pesa, na mimi njo naongoza kwanza chama na Honorable Abega akiwa hapa, hizo pesa njo tutaweza kuangalia kipi tunaweza kusaidia au wachezaji.
Kuna baadhi ya viongozi wa matimu tunaona wako katika serikali, wana vilabu na wenyewe pia kusudi waweze kuwa na timu, waliweza kuwa kama mfano kwenu, waliweza kutizama nyinyi wakina Maliki na wengine. Vipi hamna idea kuweza kuwasogelea na wenyewe waweze kutoa mchango wote?
Kama gisi tunazungumza, kwanza ni tuna vice president wa Nono Federation tulikuwa tuko naye hapa, na yeye ni mchezaji wa zamani aliyewahi kuchezea timu ya nani ya Runuri FC, leo anaongoza nini Federation ya Bujumbura, na yeye alikuwa ni mchezaji wa zamani, leo ni kiongozi wa timu ya LRB. Na yeye vile vile ilikuwa ni vizuri na tulikuwa ni muhimu kwa kuona tuko naye na tuliweza kuambatana naye kwa kusema tuangalie ni kipi tunaweza kusaidizana. Na vile vile hao wa president wenyewe kuna matimu walio kucheza mpira miguu, na hiyo vile vile tutaweza kuenda kuwaona na tutawaitisha tuone jinsi wanaweza kutusaidia na yebo kwa kusema tuendeleshe hii association yetu.
Ni kitu gani, ni neno gani ambayo unaweza kuwaambia watu ambao wako wanatufuatilia kwa sasa kwenye Indundi TV? Kuna baadhi ya watu wako Ulaya diaspora, Warundi ambao wako Ulaya, kuna baadhi ya watu hapa wana uwezo wao, wamewaona nyinyi mkiwa mnacheza. Ni wito upi ambao unawatolea?
Kitu kimoja naweza kusema watunge mkono.
Kwa hiyo jambo tunataka kufanya ni jambo muhimu sana ya kuweza sisi wachezaji kusaidizana. Na wazia kama viongozi wa Federation ya Burundi waliweza kututia nyuma sana na kututia kabisa kutuonyesha kama hatukuwahi kunane. Sisi ndio tulitangulia na tukaonesha wadogo zetu kama mpira au jina ya Burundi au jina ya maklabu ni sisi ndio tuliweza kunani kuituma. Tunaomba wenyewe iko nje, diaspora ya yenyewe iko nje, kwa wale wote walicheza mpira, kwa wale wote waliokuwa wafana wa mpira waweze kutunga mkono kwa hiki kinye tunataka kufanya au kitu tunataka kuendelea, waweze kutunga mkono wakati wote tukifungua mlango waweze kufungua na watusikilize malalamiko yetu, kwa kusema waweze kutusaidia na tuambatane tena kama zamani tulikuwa tukicheza mpira tuko nao, na hivi tumeshaacha tuingie tunao, waweze kutusaidia sana. Tunaomba sana kabisa na viongozi wa nchi au wa mapreza wa maklab, wakati wote tukawatajia waweze kuja watusaidie, itakuwa ni vizuri zaidi.
Na yule yote ambaye anania kuwasaidia atapitia kwenye njia zipi?
Yule yote anayonia kutusaidia, huenda siku za usoni tutatia masimu zetu hadharani, tutakuwa na stati, tutakuwa nafasi tunaita ni siege ya kwetu ya ancien joueur. Hii yote tutawafahamisha na wataweza kuwa hakuna usumbufu wote, wakuwa wanatuhitajia, wanafika kwenye tuko kwenye biro yetu iko, wanaweza kufanya chenye kinahitajika.
Neno kama la mwisho unawaambia nini watu ambao wako wanatufuatilia kwa sasa?
Kwenye wanatufuatilia kwa kweli, nawaambia watunge mkono, watufuatilie kwa makini, watusaidie. Sisi tulicheza mpira, tulionyesha jina ya nchi, tulifanya nchi na kuwa vizuri katika soka, na mpaka hivi tuingia tutasaidizana na wenyewe iko na wa federation, tutakuwa tuko pamoja, tutaambatana kwa kusema tusaidizane na hao vijana wetu waweze kuendelea. Tunaomba kabisa watuunge mkono na watuite wakati wanajisikia viko huru, na mtu wote atataka simu zetu tuzitoe. Siwezi kutaa simu ya mtu na wakati kunaambia, lakini simu yangu nasema ni 75 930 755 54, nasema tena na 79 ni hiyo hiyo. Mimi naitwa Mbuji Jean Marie, mwanahitajia wote maswali yote anataka kuniuliza anite kwa hiyo namba, nitamfasiria ya kuendelea.
Wale ambao wako Ulaya?
Wale wenyewe kwa Ulaya na wewe watapata habari kupitia WhatsApp ni 75 au 79, watalipata kirahisi.
Asante sana.
Nashukuru sana bwana mtangazaji.